Kristo alikuwepo katikati ya Israeli kule nyikani, lakini wakamkataa, wakakataa na maneno ya uzima, wakamsukulia mbali, na katika mioyo yao wakaamua kurudi Misri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, TORATI ilikuwa ni matokeo ya taifa la Israeli kumkataa Kristo. Walivyomkataa Kristo, ikabidi Mungu alete TORATI iwabane mpaka kipindi ambapo Kristo atakuja. Rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Bado tuko katika, kama niseme kama kwenye utangulizi vile, tunachambua mambo kadha wa kadha ili kuweka uelewa wetu sawa sawa, maana ni changamoto katika kanisa. Kanisa hawajui tunaishi nyakati zipi. Bado wanadhania tunaishi kwenye nyakati za Musa, wakati sasa tunaishi kwenye nyakati za Yesu Kristo. Bado wanadhania tunaishi kwenye nyakati za TORATI, wakati sasa tunaishi kwenye nyakati za neema. Sasa kama uelewi hayo, Ukristo wako utakuwa mgumu na utapata tabu kweli kweli. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia tafadhali share pamoja na kulike. Ukifanya hivyo inasaidia video hizi ziweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Kumbuka tu kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia, lakini wewe unaweza kuwafikia. Kuna watu ambao hawatanisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Hivyo ni muhimu kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Sasa kama unaendea watu wanaonekana wanakuwa wagumu, mambo mawili. Kitu cha kwanza, waeleweshe, waambie mafundisho yanalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Na kwa maana hiyo mwanzo yanaweza kaonekana magumu kidogo kwa sababu ya wao kulelewa katika kufikiri kama Adamu, lakini mwambie atoe siku 3 mfululizo ambapo Roho Mtakatifu atapanga mafaili kichwani na mambo yatakaa sawa sawa. Lakini pia usisahau, ndio maana natoa shukrani pia kwa wale ambao wanafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya maombi pamoja na timu yangu. Ndio maana nasema unapowaombea watu wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawa sawa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Kwa hiyo wewe unaenda kumwalika mwingine asikilize, hakikisha umefanya maombi juu yake kulingana na mistari hiyo, ili atakaposikiliza apate wepesi na aweze kuelewa kwa haraka. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kushauri na kukutia moyo uweze kufanya hivyo. Nenda mbele za Bwana muulize, na nakuhakikisha atakwambia kwamba ni muhimu sana. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia Agano la Neema, na wiki tumekuwa tukijaribu kuchambua je, TORATI vis-a-vis neema, kwamba tuko chini ya TORATI au neema. Na tuliona kwenye Yohana 1:17 TORATI zilikuja kwa mkono ama ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tumekuwa tukichambua mambo kadhaa. Sasa sitaki kurudi nyuma sana, lakini nirudi tu pale tulikuwa tunaangalia kwamba Bwana Yesu anasema TORATI na manabii vilikuwapo mpaka Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa. Na katika kipindi kilichopita nilikuwa nimekugusia kukuonyesha kwamba katika Mathayo 11 hadi 13, Mathayo 11 mstari wa 13 anasema kwamba TORATI na manabii vilikuwa vikitabiri mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Kutabiri nini? Kutabiri ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Kutabiri ujio wa mfalme na ufalme wa Mungu. Na huu utabiri upo na umezungumzwa sana. Hata kusoma kwenye kitabu cha Danieli utaona, ukienda kwenye Danieli mlango wa 2 na anazungumzia ufalme na ufalme wa milele. Kwa haya mambo yalikuwa yanatabiriwa. Ukienda kwenye Isaya mlango wa 9, kwa mfano nikusomee pale. Hebu tuende kwenye Isaya 9.
Ama tuanze nini? Ya, twende Isaya 9 moja kwa moja, ambao ni mistari ambayo tunaijua. Isaya 9:6 hadi 7. Isaya 9:6 hadi 7. Anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake, ama kuongezeka kwa enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakao tenda hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki, kulikuwa kuna nabii zinatoka. Ndio maana Mathayo 11:13 anasema kwamba TORATI na manabii vilikuwapo, vilitabiri mpaka Yohana Mbatizaji. Yohana alipokuja akaanza kusema, jamani, naleta habari njema. Ufalme wa Mungu umefika. Na kama ufalme wa Mungu umefika, maana yake ni kwamba na yule mfalme tulikuwa tunamsubiria naye amefika. Kwa hiyo tubuni na kuiamini Injili, badilisheni namna mnavyofikiri, mwanze kuamini katika habari njema. Na nikakwambia kwamba Mafarisayo wakawa wanapiga. Ndio maana akawa anasema ufalme wa Mungu unashambuliwa. Ufalme wa Mungu unashambuliwa na wenye nguvu wanajaribu kuudhibiti. Sasa sitaki kurudi sana huko. Sasa swali linakuja. Kwa hiyo TORATI na manabii vilitabiri mpaka alipokuja Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ina maana kazi ya TORATI na manabii ilikuwa nini? Ni kuwaelekeza watu kwa nani? Kwa ujio wa ufalme wa Mungu na mfalme mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo, ama ujio wa Kristo ambaye ni mpakwa mafuta wa Bwana ambaye amepakwa mafuta kuwa mfalme ili aweze kuwaokoa watu kutoka katika dhambi zao, awatoe katika ufalme wa shetani na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Lakini TORATI ilikuwa na kazi nyingine pia. Ngoja tuisome moja. Twende kwenye Wagalatia 3. Tulisoma nadhani kama vipindi kadhaa vilivyopita, lakini nataka turudie tena katika muktadha huu. Tena Wagalatia 3, taanza ule mstari wa 19. Anasema TORATI ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo anasema TORATI ilitolewa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe, na huyu mjumbe anazungumzwa hapa ni Musa. Kwa hiyo kwa wengine anasema sababu ya Mungu kutoa TORATI ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya makosa ya wana wa Israeli. Sasa ukisoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7 na mstari ule wa 38, utaona kwamba Mungu aliwapa, kusudi la Mungu wakati amemuita Musa mlimani ilikuwa ni kuwapa maneno ya uzima kupitia Yesu Kristo. Na wana wa Israeli wakamkataa Kristo pale mlima Sinai. Na kwa sababu ya kumkataa wakaamua kutengeneza ndama na kumwabudu. Hivyo Mungu akalazimika kuwapa TORATI, sheria ya kuwabana mpaka hapa atakapokuja Kristo. Nataka ulielewe hilo. Kwa hiyo pale mlima Sinai Mungu alikuwa amemuita Musa, alikusudia kuwapa Israeli maneno ya uzima. Okay. Sikiliza hii. Maana sasa nikisema nasema haraka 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 haraka. Okay, tena tuangalie kitu moja. Twende, ngoja nianzie kwenye Kumbukumbu la TORATI 18, alafu tutaenda kwenye Matendo ya Mitume 7, itakaa vizuri. Kumbukumbu la TORATI 18. Twende Kumbukumbu la TORATI 18, umsikie Musa anavyoongea na wana wa Israeli, anawaambia. Ni Kumbukumbu la TORATI 18, naanza mstari wa 17 hadi wa 19 ama hadi wa 18. Kumbukumbu la TORATI 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Huyu ni Musa anaongea. Anasema Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Wewe nani? Wewe Musa. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Kwa hiyo anasema huu nabii mwingine ambaye atakuwa kama Musa, Mungu anasema nitatia maneno yangu kinywani mwake, na yeye atawaambia, atawaamuru mtakayoyasema. Sasa kama okay, nakuonyesha hiyo. Anasema 19, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Kwa hiyo anasema nitanyanyua nabii mwingine aliye kama wewe Musa, nitatia maneno yangu katika kinywa chake, maneno ambayo atawaamuru ninyi. Na anasema mtu atakayekataa kusikiliza maneno yake, ambayo huyu atakuwa anasema kwa jina langu, nitamkatilia mbali. Sasa nataka ushike hilo. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine kimoja. Angalia Bwana Yesu anavyosema wakati amekuja, nataka ujue ili kwamba ni Yesu alikuwa anazungumziwa hapa. Twende kwenye Yohana mlango wa 10. Alafu tutaanza mstari ule, nadhani mstari wa ngapi? Mstari wa 24 hadi wa 25.
Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu. Kumbuka kule alisemaje? Huyu nabii mwingine aliye kama Musa nitamtuma kwa jina langu, nitampa maneno ya kuamuru ninyi. Mtu asiposikiliza nitamkatilia mbali, ama nitamkatilia mbali. Kwa hiyo anasema Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Twende mlango wa 12. Mlango wa 12, tukienda kwenye mlango wa, twende mstari wa ngapi? Mstari wa 48. Anasema hivi, yeye anikatae mimi, huyu ni Bwana Yesu anaongea, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. 49. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenituma yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. 50. Nami najua kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Kwa sasa nimeamriwa nije nizungumze habari za uzima. Unaona? Sasa twende kwenye Matendo ya Mitume 7 nikuonyeshe. Matendo ya Mitume 7 38, ama nianzie 30 na ngapi? Ama nianzie inazungumzia story, okay. Story ya Musa mstari wa 35, alafu anasema mstari wa 36, anasema huyu yani Musa ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Sham na katika jangwa muda wa miaka 40. 37. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Unakumbuka tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati 18. 38. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa hiyo ina maana Yesu alikuwepo jangwani, alikuwepo nyikani. Yeye alipokea maneno ya uzima awape Israeli, Israeli wakamkataa. Mtu huyo, angalia 39, mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Kwa hiyo Yesu alikuwepo jangwani. Hata kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 anasema ule mwamba ukawafuata, na ule mwamba alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuwa, labda nataka kusomea tena, wengine wanaweza wasema haiwezekani. Inawezekana. Tuende Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Kwa ajili ya kuokoa muda naenda mstari ule wa 4. Anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwepo katikati ya Israeli kule nyikani, lakini wakamkataa, wakakataa na maneno ya uzima, wakamsukulia mbali, na katika mioyo yao wakaamua kurudi Misri. Sasa ni kwa sababu hiyo ndio maana Wagalatia 3:9, tena turudi kwenye Galatia 3:19, sorry. Ndio maana Wagalatia 3:19 anasema TORATI ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, TORATI ilikuwa ni matokeo ya taifa la Israeli kumkataa Kristo. Walivyomkataa Kristo, ikabidi Mungu alete TORATI iwabane mpaka kipindi ambapo Kristo atakuja. 20 anasema basi aliye mjumbe, na hapa alikuwa anazungumziwa Musa, aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja bali Mungu ni mmoja. Basi je, TORATI haipatani na ahadi za Mungu? Anasema hasha, kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yani kutoa uzima, yakini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. 23. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya nini? Ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo 24, TORATI imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabie haki kwa imani. Kwa hiyo kazi ya TORATI ni nini? Kazi ya TORATI ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. 26 anasema, no, 25 anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, yani sheria, TORATI, amri 10. Kwa hiyo anasema sheria, TORATI ilikuwa kazi yake ni kubana wana wa Israeli mpaka imani itakapokuja. Na anasema hii imani inakuja kwa njia ya nani? Kwa njia ya Kristo. Na kwa kuwa Kristo amekuja, maana yake ni kwamba imani imekuja. Na kwa kuwa imani imekuja, hatuko tena chini ya kiongozi, yani hatuko tena chini ya TORATI.
Kwa nini? Sasa hivi tunahusiana na Mungu kupitia nini? Imani iliyo kwa Yesu Kristo, na wala sio matendo yetu ya sheria, kama ambavyo nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Lakini nataka ulione hilo rafiki. Kwa hiyo kazi ya TORATI ilikuwa ni kutubana, kutuleta kwa Kristo. Na unakumbuka nilikuonyesha kwenye Timotheo wa kwanza, mlango wa kwanza ukianza ule mstari wa 8, ilikuwa inasema TORATI ni njema kama ikitumika kwa halali, tukijua kwamba TORATI haimuhusu mtu wa haki, yani kwa maana ya mtu alizaliwa mara pili, bali inahusu waasi na wenye dhambi na wapigao mama zao ABCD. Kwa hiyo maana yake ni sheria TORATI ya amri 10 kazi yake ni kumbana mtu aje kwa Kristo. Huyu mtu akishakuja kwa Kristo, akamwamini Kristo, TORATI inakuwa imemaliza kazi yake. Huyu mtu inabidi tangu wakati huo aanze kuishi kwa imani, aanze kuhusiana na Mungu kwa imani. Sasa kumbuka vitu viwili nitazungumza haraka haraka, tuangalie kipindi kijacho. Kitu cha kwanza, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Lakini pia Warumi 14:23 nasema kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi, kama ambavyo tunaonyesha katika kipindi kinachokuja. Lakini itoshe tu kusema hapa kwamba TORATI kazi yake ilikuwa ni kutubana mpaka hapo imani itakapokuja, na imani imekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na kwa kuwa Yesu Kristo amekuja, maana yake ni kwamba sasa tunaishi kwa imani, na kwa mantiki hiyo hatuko chini ya TORATI tena. TORATI imemaliza kazi yake. Sasa shida tulionayo kwenye kanisa, watu bado wanang'ang'ania TORATI. Kwa hiyo nikisema hivyo watu wanasema vipi kuhusu Mathayo 5:17? Twende pale Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Mathayo 5:17. Anasema msidhani, huyu ni Bwana Yesu anaongea, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua TORATI na au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya TORATI haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wazi kabisa, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua TORATI au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Sasa kwa nini amekuja kutimiza TORATI na manabii? Kwa nini amekuja kutimiza? Mstari wa 18 anakupa jibu, anakuambia kwa maana, kwa sababu amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya TORATI haitaondoka hata yote yatimie. Kwa lugha nyingine anasema hivi, pasipo TORATI na manabii kutimizwa kwa kikamilifu, nukta moja wala yodi moja ya TORATI haiwezi kuondoka. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa haiwezi kuondoka, ndio maana nimekuja kuitimiza. Sasa akiitimiza inaondoka kwa nani? Haiondoki kwa watu wote, inaondoka kwa wale wanaomwamini Yesu. Nitarudi hapo. Kwa hiyo nataka ulielewe hilo. Kwa hiyo anasema sikuja kuiondoa TORATI na manabii, nimekuja kutimiza. Hilo ni muhimu kalielewa. Sasa kumbuka sheria ziko 613 na yeye anasema amekuja kuzitimiza. Nitarudia tena. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua TORATI au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja TORATI haitaondoka. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya neno anasemaje, alafu tafsiri ya Biblia habari njema anasemaje. Anasema neno, anasema msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii. Sikuja kuondoa bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na dunia zitakapoondoka, hakuna hata herufi moja ndogo wala nukta itakayopotea, kwa maana yeyote, anasema itakayopotea kwa namna yeyote kutoka kwenye sheria, mpaka kila kitu kiwe kimetimia. Kwa hiyo anasema hamna kitu hata kimoja kitaondoka mpaka kila kitu kiwe kimetimia. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Msidhani kuwa nimekuja kutangua sheria na mafundisho ya manabii. Sikuja kutangua bali kukamilisha. Kweli nawaambieni, mpaka hapo mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yametimia. Mpaka. Kwa hiyo ina maana TORATI na sheria, TORATI na manabii vinakuwepo mpaka yote yaliyoandikwa humo yametimia. TKU anasema hivi, msifikiri kwamba nimekuja kuiharibu sheria ya Mungu au mafundisho ya manabii. Sikuja kuyaharibu mafundisho yao bali kuyakamilisha. Ninawahakikishia kuwa hakuna jambo litakaloondolewa katika sheria mpaka mbingu na nchi zitakapopita. Hakuna hata herufi moja, hakuna hata herufi ndogo ama nukta katika sheria ya Musa itakayotoweka mpaka hapo itakapotimizwa. Kwa hiyo anasema TORATI na manabii haziwezi kuondoka kamwe Mpaka kila kitu kimetimizwa kilichoandikwa katika TORATI na manabii. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini TORATI na manabii haviwezi kupita kamwe. Kwa nini? Mpaka kila kitu kilichoandikwa ndani ya TORATI na manabii kimetimizwa. Sasa swali linakuja, kama anasema TORATI na manabii haiwezi kuondoka mpaka kila kitu kilichoandikwa katika TORATI na manabii kimetimizwa, swali ni hili: je, ikitimizwa? Ikitimizwa maana yake nini? Ninapomwambia mtoto hakuna kutoka kwenda kucheza mpaka umekula chakula, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hana ruhusa ya kwenda kucheza na wenzake mpaka awe amemaliza kula chakula chake. Swali la pili linakuja, akimaliza kula chakula chake, ruksa kwenda kucheza na wenzake. Na hapa anasema TORATI na manabii haiwezi kuondoka kamwe. Hakuna nukta moja, yodi moja wala nukta moja ya TORATI kuondoka. Mbingu na nchi zinaweza zikaondoka, lakini yodi moja wala nukta moja ya TORATI haiwezi kuondoka mpaka nini? Mpaka yote yametimizwa yaliandikwa katika TORATI na manabii. Lakini mstari wa 17 amesemaje? Nimekuja kutimiza. Kwa swali linabakia la msingi sasa, je, Yesu alitimiza? Hilo ndio swali. Je, Yesu alitimiza? Kwa twende sehemu mbili chap chap tukaangalie. Moja kwa tuko kwenye Mathayo hapa hapa, turudi mlango wa 3. Tuanze mstari wa 13. Mathayo 3:13 tena mpaka 17. Anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote. Haki ipi? Haki ya TORATI, haki ya TORATI na manabii. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo anasema kubali hivi sasa, ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote. Haki ya nini? Haki ya TORATI na manabii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yote alikuwa ameandikwa kwenye TORATI na manabii kupitia ubatizo wa Yohana ametimiza. Lakini bado haijaishia hapo, haijatosha. Tuende kwenye Luka 24, Bwana Yesu amefufuka. Luka 24, Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Kwa hiyo twende mstari wa ngapi? Mstari wa 44. Amefufuka, anaongea na wanafunzi wake. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika TORATI ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo Bwana Yesu anathibitisha baada ya kufufuka kwamba yote yaliyoandikwa kuhusu yeye katika TORATI, katika Zaburi na katika manabii yametimia. Kwa hiyo maana yake nini? Ametimiza maagizo yote ya TORATI na manabii. Na kwa hiyo maana yake nini? Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo, haya maagizo ya TORATI na maagizo ya manabii yanakuwa yametimizwa ndani mwake. Tumejuaje? Twende kwenye Warumi 8. Twende kwenye Warumi 8, twende kwenye Warumi 8. Na mstari wa 3 na wa 4, hasa wa 3. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria au kwa TORATI, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 4, ili nini? Ili maagizo ya TORATI yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Kwa hiyo anasema kwamba watu wote waliozaliwa mara ya pili ambao sasa hivi wanaongozwa na Roho Mtakatifu, maagizo yote ya TORATI yametimizwa ndani yao. Kwa nini maagizo yote ya TORATI yametimizwa ndani yao? Yametimizwa ndani yao kwa sababu Yesu aliyatimiza. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu alitimiza, mimi nayemwamini Yesu maana yake ni kwamba naingia ndani yake na yeye anaingia ndani yangu, na kile alichokifanya kinakuwa cha kwangu. Ndio maana sasa hivi naongozwa na Roho na wala siongozwi na TORATI ya Musa. Sasa kumbuka kwenye wakati tunaangalia unabii kuhusu ujio wa Agano Jipya katika Yeremia 31 mstari ule wa 31 hadi wa 34 na katika Ezekieli 36 mstari ule wa 26 na 27, Mungu alisema katika Agano Jipya nitawapa moyo mpya, nitatoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo wa nyama, nitawapa roho mpya, nitaandika sheria zangu na hukumu zangu katika fikra zao na katika mioyo yao, kisha nitawapa roho wangu ambaye ndiye atakayewaendesha na kuwaongoza kutimiza. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba TORATI imefikia mwisho. Kivipi? Kwa sababu sasa hivi imeshatimizwa. Kwa sababu ya nini? Ya sisi kumwamini Yesu Kristo. Kivipi? Yesu aliitimiza, na kwa maana sisi sasa hivi tunaongozwa na Roho, hatuongozwi na amri 10 tena. Tunaongozwa na Roho, hatuongozwi na TORATI ya Musa. Kwa nini? Kwa sababu amri 10 na hiyo TORATI ya Musa imekwisha kutimizwa ndani mwetu. Imekwisha kutimizwa ndani mwetu. Sasa najua hapa sema hapo nitaparudia kipindi kinachokuja. Maana nadhani ni muhimu sana ukaelewa kwamba mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba TORATI na manabii imetimizwa ndani mwake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ametimiza TORATI, ametimiza Zaburi, ametimiza na manabii. Na kwa kuwa huyu mtu anamwamini Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani mwake na yeye yuko ndani ya Yesu Kristo, basi maagizo yote ya TORATI yametimizwa ndani ya huyu mtu. Na kwa mantiki hiyo, huyu mtu ni mwenye haki mbele za Mungu, hana hatia, hana mawaa wala lawama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Muda wetu umetuishia. Tukutane kesho muda na wakati kama. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Utofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.